Kuutumia. Ni ushauri iwaite na upande mwingine. Chombo gani? Ni fedheha, ni aibu katika nchi hii. Leo una chombo kina majaji wa mahakama ya rufaa, lakini kinashindwa kutimiza jambo moja tu la msingi katika haki, kwamba kuwaita na upande mwingine nao wakasikilizwa. Una act kwa nakala ya barua, halafu sio alio act jambo kubwa kama hili la kupata kiongozi wa nchi kwa haki za wananchi. Maana utaratibu sisi wa kuchagua kutafuta mgombea ulianza na mkutano mkuu, watu kugombea, kisha na mkutano mkuu. Mkutano mkuu ule hakuna, serikali haijatoa ruzuku, ni watu maskini za Mungu wa nchi hii wamejichanga changa, wengine wamekopa mpaka zimepatikana pesa za kufanya mkutano mkuu. Leo walichokifanya, unakuja kwa nakala ya barua. Wewe ndio chombo ulitakiwa uyapime haya, uyazingatie. Hata upande mwingine basi kuwapa fursa. Na sio kwamba angalau tume yenyewe imekutana ikazingatia. Ofisa tu wa tume anakwenda anaamua, halafu then uitwe kwamba ni. Sasa tunachosema kinachogomba, kama kuna pingamizi, sisi hatujagombana na pingamizi, kama ingekuwepo ingefuata utaratibu. Lakini hii ya INEC inaonesha tuko nyuma kiasi gani. Lakini inaumiza zaidi kwamba inaonesha vipi Chama cha Mapinduzi bila aibu, bila kujali ile dhamana yake kwa nchi hii ya uongozi katika nchi hii, inakwenda kufanya mambo ya kitoto ya kituko kama haya. Kwa hivyo na sisi hapa kwanza hatutoshangaa likiwepo, kwa sababu hata kama haipo itapikwa kama ilivyo, inawezekana ikapikwa kama ilivyopikwa hii. Unaona? Na sisi lakini tumejiandaa kwa hilo, kwa sababu haya ni mambo ndio mazingira yenyewe ambayo sasa hivi tume yenyewe imeshafanya mambo chungu nzima ya aibu, ya ajabu, kinyume na utaratibu, kinyume na sheria. Hiyo ZEC ambayo tunaizungumza. Kwa sisi hakuna chochote ambacho kitatushangaza. Kwamba lolote litakaloletwa, tunachosema sisi tutakabiliana nalo, kwa sababu sisi tumeamua kupambana kati. Kwanza mimi niwaombe sana wanachama wetu kwamba hichi chama chetu tumebahatika jambo moja sana. Tumebahatika kuwa na viongozi. Tuna hazina kubwa sana ya viongozi. Kubwa sana. Wa kila aina, kila daraja. Lakini la pili, tumebahatika kuwa na watu ambao wana uzoefu mkubwa sana, hasa katika kuendea haya mambo ya uchaguzi. Lakini na la tatu, tumebahatika kuwa na watu ambao wana commitment na kile ambacho chama kinasimamia. Kama ambavyo wanachama wetu sisi tuna wanachama ambao kwa kweli commitment yao sidhani kama kuna chama chingine kina wanachama wa aina hiyo. Commitment yao ni kubwa sana. Kwa hivyo hili lilipotokea, kwanza mimi niwaambie kwamba kama viongozi tulichukua wajibu wa kiuongozi, tukalijadili na sio sisi wala haya hayakuja yalitu surprise. Sisi yanatokea tayari tunajibu mkononi, kwa sababu tulishajua. Na lazima kama juzi kuna mtu alifuatilia kwenye tulipokuwa nazungumza na wahariri pale Dar es Salaam, niliwaambia nyinyi waandishi wahariri mnapua zaidi ya moja, hili kuna kitu nyuma yake, nuseni mtakisikia. Kwa hivyo na sisi bahati nzuri nchi yetu ndogo, na usione hivi watu bwana wamechoka, walioko kila pahala wamechoka. Kuna walioko kwenye vyombo wamechoka, kuna walioko huko kwenye zitume za uchaguzi wamechoka, kuna watu tu wa kawaida, watu waungwana, watu wa nini, wengine viongozi na dhamana zao wamechoka na mambo haya. Kwa hivyo kinachokuja mara nyingi tumekuwa tukikipata. Kwa hivyo na sisi linakuja hili, tulikuwa na majibu, tulishakaa kikao kamati ya uongozi, tukalijadili, tukajipanga, tukajua namna ya kukabiliana na yote. Ikiwa hivi tutafanya hivi, ikiwa hivi tulikuwa na majibu mkononi. Kwa hivyo ilipotoka tusema ni hili basi tunachovuta ni hichi. Na ndio maana tumeona usiku huo jana tulipopata barua tumewajibu INEC kwamba sisi msimamo wetu ni huu, Tulimjibu msajili, tumewaelekeza wanasheria wetu wachukue hatua ya jambo hili kwenda nalo mahakamani, kwa sababu ndio pahala peke yake ambapo tunaweza kwenda. Kwa hiyo ni jambo ambalo na tumemwelekeza mwanasheria wetu mkuu wa chama akutane na waandishi wa habari awaeleze hili jambo lote lilivyoanzia, hatua tulizochukua mpaka sasa tuko wapi. Kwa hivyo hili jambo lina matayarisho, lina mipango, limesimamiwa kwa vizuri, kwa weledi wa hali ya juu. Niwaombe wanachama wetu kwamba haya ni mapambano na tunaopambana nao tunawajua kwamba ikiwa mapokezi tu na mgombea wetu kutafuta wadhamini wametishika namna hii, hawa watu tunajua sisi hawawezi uchaguzi, wanajua kwamba hawa watu kwa kweli hatuwawezi na hatuwezi, sio kwamba hatuwezi sisi, si chama cha ACT Wazalendo tunasema ni chama kwa hatuwezi kulinganisha na kwenye mambo ya resources na kila kitu walichonacho katika hili, lakini tunajijua kwamba tuna uwezo mkubwa wa kupambana na chama na kuwashinda vile vile. Kwa hivyo sisi tunaombe kwamba wanachama wetu hili jambo hili wachukulie ni sehemu ya mapambano, wachukulie kwamba hii ndio njia tunapita, na sisi tutakwenda nayo mpaka mwisho. Tumesema tutashiriki tukipambana na tunapambana. Kwa mujibu wa utaratibu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, tuliomba kwenda kuchukua fomu tarehe 31, siku ya Jumapili tarehe 31 Agosti, yani ya mwezi huu, kesho kutwa Jumapili. Na kwa utaratibu uliopangwa na chama, baada ya kumaliza kwenye tume pale, tutakuja katika makao makuu ya chama chetu Vuga, tuzungumze na wanachama wetu, tuwape ujumbe ambao tunao kuelekea kutafuta dhamini.